Mbele kule katika ufuadi kumelegeleka. Je, Dube mwenyewe sijui kama kapigwa kipapai au sijui mwenyewe pressure yake. Hapa sijajua, maana unakuta mdongea dribble peke yake anaanguka, mipira ya kufunga mtu anategemea, hata mimi mwenyewe kiingia muone nafunga, lakini unakuta sijajua nini shida, kama pressure au panenjo watu wamefanya mambo yake tamaduni, kwa sijui umeona.
Kwaje?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Abedi Kambanga.
Taarifa ya Mwenda umeipata?
Sana.
Mwenda amejiunga na Yanga kutokea Singida Black Star kwa mkopo. Umeipokeaje?
Ah, safi.
Mwenda anaenda kuisaidia kitu gani Yanga?
Mwenda ni fullback mzuri, umeona kadiri pale kama unavyoona wachezaji wengi pale na majeruhi majeruhi. Sasa inavyotokea majeruhi hapo kutegemea kama kibabaki mfano, umeona inakuwa mdogo peke yake anachoka, kwa hiyo unaongeza nguvu. Kwa hiyo Mwenda ni mtu ambao mwenye spidi, mwenye nguvu na mzuri na anajua kuforce. Umeona, kwa hiyo inakuwa wanavyokuwa na chenchi, akitoka kibabaka anaingia Mwenda kila usafi. Umeona kaje Boka saizi kama unavyoona majeruhi yake ni ya muda mrefu, kwa hiyo ndio inatugharimu timu. Umeona katikati hapa mechi karibuni nne ngapi hizi zimetukosti sana. Umeona eh? Sawa, pamoja kuna upande wa forward unalegalega, maana kwa mimi maoni yangu yote forward kidogo mbele kule katika forward kumelegeleka. Je, Dube mwenyewe sijui kama kapigwa kipapai au sijui mwenyewe pressure yake. Hapa sijajua, maana unakuta mdongea dribble peke yake anaanguka, mipira ya kufunga mtu anategemea, hata mimi mwenyewe kiingia muone nafunga, lakini unakuta sijajua nini shida, kama pressure au panenjo watu wamefanya mambo yake tamaduni, kwa sijui umeona. Na tatizo la Baleke na sijajua kama lipo vipi, maana kama nani anakupa anazingua basi hata Baleke anaanguka kajiba.
Huyu ni mchezaji wa tano ambaye mmemsajili akitokea Simba. Tunamzungumza Chama, tunamzungumza huyu alipita Simba akitokea Singida Black Star, lakini Mzize Simba pia inahusika. Vipi, kwa nini kimbilio limekuwa kwa wachezaji ambao wamepitia Simba?
Hiyo kawaida kwa Simba na Yanga, ile kawaida, sio kusema eti watano tu, umeona. Hata Simba wenyewe sio wamechukua sana wachezaji wengi, akina Ngasa, umeona kipindi hiko wengi akina Lunyamila kipindi hiko kwenye fomu, umeona wamechukua. Kwa hiyo hayo maneno tu ambayo mtaani kaji football, na huyu kaangalia kama huyu nani Mwenda alikuwa Singida, watu mchukulia Singida, tumchukulia Simba. Umeona Morrison wenyewe alimchukua hapo, kwani ni football kaji mpira saizi ni biashara. Umeona kani mtu anaangalia maslahi yake na timu kama imempenda na uchezaji wake, watu wanafika bei, maisha mengine yaendelee. Kwani vitu vya kawaida, sema kama ushabiki mtu ataongelea ushabiki au wametokea Simba, wametokea Simba, lakini Simba wenyewe sio kusema mtokee papa. Kuna sehemu walimuona wamemchukua kama mpira mzunguko. Kazi ni biashara, ni kama kazi nyingine kwa mzunguko. Kwa hiyo unavyoona kuna manufaa sehemu, umefika bei kilo safi, mnaenda maisha mengine yanaendelea.
Usajili wa Mwenda kwa wewe, kwa upande wako umekubariki au unaona ni usajili ambao umeenda kuja kujaza nafasi zilizokuwa wazi?
Mwenda mzuri. Mwenda mzuri, yani kilo safi, Mwenda mzuri hata kama wamechukua kwa mkopo, lakini hata kama wakiamua kumnunua, Mwenda mzuri. Yani kwangu mimi Mwenda mzuri. Hana shida kadiri nimemuona kipindi ipo Simba mashindano pamoja walikuwa wanamweka benchi kadiri ya Shabalala, lakini Mwenda ni mzuri, yani tena mzuri sio kidogo.
Nafasi ipi Mwenda inamfaa, kulia ama kushoto?
Yule kushoto mjomba ile.
Kushoto.
Mwenda kushoto Mwenda
Kwa hiyo upande wa kushoto nani anachukua nafasi?
kushoto, mimi nataka akae kushoto kadiri mdogeke babake kuna mipira inakuwa watu wanakutana na watu warefu hapo, nyama nyama ana kidogo anakuwa na problem. Uliona kama mechi ya nani na nani wale mechi ya mwisho ya kimataifa.
Kwa kama ni kushoto basi habari ya Boka imeishia hapa.
Boka saizi ujue majira yake ni ya muda mrefu. Kwa sasa timu sasa inatukosa, sasa tunataka ushindi. Umeona, kwa hiyo achukue tu mbadala yake kidogo. Nani kafanya namna gani na kuna mpanga huyo. Boka saizi majira yake ni ya muda mrefu kidogo, ni bado.
Bwana, asante sana.
Haya, haina shida kaka.